Mwai Kibaki amezikwa nyumbani kwake Othaya kwa tahadhima zote za kijeshi na kupokea mizinga 19 kutoka kwa vikosi vya wanajeshi ambao wamekuwa wakiendesha shughuli hii ya safari ya hayati Kibaki. Familia na viongozi wachache walipata fursa ya kushuhudia jinsi vikosi vya wanajeshi vilivyoongoza mazishi hayo ya kitaifa, anavyoarifu Daniel Kariuki.
Safari ya mwisho ya marehemu rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki ilitamatika nyumbani kwake Othaya. Wanajeshi walichukua kila sekunde, kila dakika kufanya wanayostahili kwa mujibu wa taratibu za jeshi kwenye shughuli kama hii. Mwili ukisafirishwa kwa kupitia barabara ya Nairobi kuelekea Nyeri na kupitia barabara kuu ya Thika, moja ya miradi anayokumbukwa nayo, na kufikishwa Othaya. Kwenye ukumbi wa ibada, vikosi vyote vya jeshi vikiwa sako kwa bako kwa shughuli maalum. Takriban saa 2 za misa zikakamilika na mwili wa marehemu kufikishwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kanyange, ambapo familia na viongozi wachache walikubaliwa, mlio wa mizinga ikisikika. Mizinga 19, wakati ambapo mwili wake ulikuwa ukiteremshwa kwenye shimo kando na kaburi la mkewe Lucy Kibaki. Vikosi vya wanajeshi vikisimama wima wakati wa jeneza likiteremshwa kaburini. Bendera aliyokuwa akitumia Kibaki ikikabidhiwa familia yake. Haya ni mazishi ya pili chini ya miaka miwili ambapo wanajeshi wamehusika kupumzisha marehemu amri jeshi mkuu wa taifa. Vikosi vya wanajeshi wakikamilisha kibarua ambacho wamekuwa nacho kwenye safari ya marehemu Mwai Kibaki. Wakenya wamehimizwa kuiga mfano wa marehemu haswa tunapoelekea kwenye uchaguzi mwaka huu. Daniel Kariuki, KTN News, Othaya katika kaunti ya Nyeri.
Naam, na familia hayati Mwai Kibaki ilikuwa na mengi ya kusema kuhusu mpendwa baba, babu na kielelezo chao. Tusikie kauli zao pamoja na mwandani wa